Priorities ilikuwa ni FA Cup kwa mujibu wa unachokiona kwamba rais mbele kilikuwa ni FA Cup, but there was no effort hata kwenye hiyo FA Cup yenyewe hakukuwa na effort ambayo unaweza kuona kwamba hawa sasa wanakwenda katika effort kutafuta kile wanachokitafuta.
Lakini sio kwamba Azam walikuwa bora pia, kiungo mkongwe.
Ukiangalia ndio nakwambia kwamba Azam deserve to win, right? Azam deserve to win.
Kwa sababu niona kama eneo la katikati lile la kiungo.
Ehe. Second, yeah, tena second half unaweza ukaona one of the thing kwenye timu kubwa kama Simba inapoteza nafasi ukiwa na lose kwenye second ball, every time second ball wewe unapoteza, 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 unatengeneza mazingira defense yako kufikiwa mara kwa mara. Do you understand? Kwenye mazingira namna hiyo. Sometimes Azam kama wana cool down, unaona kama tunaweza wanacheza kwa woga, lakini wakati mwingine wakiamua kucheza wale midfielders wawili Sandala na ule Kamenko plus yule Bajana, you can see the team inacheza kwa sababu wao ndio walikuwa na uwezo wa kuzima mpira katikati mwa uwanja na wakaweza kupasiana wakaenda.
Naam.
Tofauti na Simba ambao defenders wao sehemu yao ya watu wawili midfielders, Kanute pamoja na Mzamiru, muda mwingi wamekuwa na mapambano ya kuhakikisha kwamba wanaisaidia timu kwenye kuzuia kuliko timu kwenda kuisaidia timu mbele. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Bahati mbaya unaiangalia timu nufiko iko 50-50, iko nusu kwa nusu. Wako wanaojituma sana na wako wengine ambao wanacheza kawaida tu. Of course, unajua sometimes it's leisure, unajua wanacheza kama leisure, hii ni kama leisure. You're a big team, you can't play like that. Unajua timu kubwa huwezi kucheza kwenye mazingira ya namna hiyo. But mwisho wa siku unajua sisi kidogo wengine wakati mwingine ni wafukunyuku wafukunyuku.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri.
Muhimu sana.
Lazima ujue kwa sababu kila siku sio tukaa hapa katika hizi microphone unasema kwamba unajua kiufundi timu imecheza 1 2 3 4 5. You don't know the secret behind why are they playing like this. Do you understand? Sasa nikapita picha nasikia unajua sijui kuna issue za bonus sijui kuna nini. Mchezaji wa Kiafrika chief ukimwahidi sijui bonus hata kama unamlipa mshahara bonus itakuwa ni nini najua kwake ni halali. Sio umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ukimwahidi bonus even if unamlipa mamilioni ya pesa sijui ya dola na kila kitu, kitu cha kwanza yuko kwenye kusahau ule mshahara and he think about the bonus, kwamba bonus yangu, bonus yangu, bonus yangu.
Hayo yalizungumzwa lakini wakati wa nyuma.
Unajua unasiona leo vizuri, unajua bonus yangu, bonus yangu.
Nakumbuka na wenyewe walikiri Simba kwamba wanadaiwa, walisema wataweka mambo sawa.
Walikiri kwa maana hiyo, walisema wataweka mambo sawa.
Ndio.
Those days walisema kwamba oh, imekuja pesa 1K and 50 USD ambayo ilikuwa ni lazima wapewe hao wachezaji kwenye before ya game ya Wydad. Walokuja watendaji wasema hii game watu itabidi sio game mbili. Mwekezaji anaweza akaleta analeta pesa hii kwa sababu ya mchezo mmoja. Mwingine sema, kwa hiyo kuna ups and downs ambazo ziko nyingi sana. And this thing
Lakini ukiacha swala la bonus, kiungo mkongwe, sio kwamba pia Simba msimu huu haina ubora huo, kwa sababu kwenye ligi mwenyewe umesema hapa washapoteza, hawapo. Kwenye FA ndo wanatolewa na Azam. Azam walihangaika sana kutengeneza, hawana ubora huo.
Haina, umesema haina nini? Hauna ubora hiyo. And why hawana ubora? Why hawana ubora? The starting point unakwenda kwenda kutengeneza team. Do you understand? Leo ukiuliza swali kwa mfano angalia magoli huyu mtoto kafungwa magoli mawili kwenye within wiki moja mbili hizi. Magoli ambayo unaona kabisa experience matters most.
Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza
Even the team imecheza ikicheza katika mazingira magumu kwa sababu wakati mwingine mentality za wachezaji wao wanaona kuisaidia zaidi timu ni kuhakikisha kwamba tunaona kama goalkeeper wetu kuna tatizo kwenye tunahitaji kumlinda huyo goalkeeper.
ndio.
So timu kutoka sasa hivi kwenda mbele zaidi na kwa bwana wanasema aste aste ado ado kidogo kidogo, jamani tulinde, tunalinda tunalinda tunalinda. Matokeo yake kuna kukosekana hiyo kwa goalkeeper. When you see the player like labda Kanuti all the way from Mali kuja kucheza kwenye meza ya kimataifa, sawa, unaweza sema ana umri mdogo. The second foul, you know you have card, yellow card. Angalia the second foul. Hii ni nini? Niite nini? Ni ujinga? Ni nini? He deserve to be out of the game nadhani since kipindi cha kwanza.
Ndio.
Sometimes unajua waamuzi pia tunawalaumu sana, but mwisho wa siku ndio kama hivyo. Sasa basi matatizo kama haya ambayo yako ndani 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 na kwenda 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 yana cause matatizo mengi, yana cause yana cause yana cause yana cause. Mimi na yeye ukiniahidi hapa, sio niahidi na nani yangu kwenye akili tu za kawaida, bonus inakuwa nyingi, na bahati mbaya unaweza kuona ni hii bonus katikati ya mwezi.
Bonus. Ndio.
Hii leo tarehe ngapi leo? Tarehe 5.
Ndio.
So you think bana unaniahidi bonus.
But the team, so umesema hivi problem kubwa nikwambie. Mimi nasema leo kutoka kwenye moyo wangu.
Ndio.
Unaona hizi taasisi hizi kubwa?
Ndio.
Na sizungumzii Simba peke yake. Taasisi kubwa. I'm telling you, mimi nanyosha vidole sana kwa viongozi. Viongozi hawa hivi vilabu wanaweza kuwa ni cause ya matatizo ya hivi vilabu. Kwa nini nasema? Nakupa mfano mdogo. Josep Maria Bartomeu leo ameiachia Barcelona mrundikano wa matatizo. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hapo unamzungumza nani? Kiongozi. Unapofanya evaluation, bana mchezaji bovu, sio nani bovu, do evaluation by yourself also, kwamba mimi evaluation yangu ni hii. Kwamba mimi na matatizo haya 1 2 3 4 5.
Sawa kiungo.
Kwanza wewe kuwa msafi, integrity.
Sawa.
Ukimaliza kuwa na integrity, then go back to drawing board, useme baba mimi niko sawa. Sio unakuja unafika hatua bwana tuna matatizo ya midfielder wa aina hii. Unaenda kumsajili midfielder ambaye hajacheza msimu mzima. Unaenda kuleta mchezaji boss, chief.
Tuwasikie Simba wanasemaje baada ya kupoteza mchezo leo mbele ya Azam FC. Simba wakipigwa goli 2-1 na Azam wakienda fainali. Mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba amezungumza baada ya mchezo kumalizika. Ahmed Ally.